Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha mtimua Joseph Selasini. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebofya maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Chadema yamgeukia Joseph Selasini na kumpiga stop kujihusisha na chama hicho, na hii ni kufuatia Selasini kumshambulia makamu mwenyekiti Chadema John Heche kuwa achunguzwe kufuatia madai ya kula fedha za chama. Tukirudi nyuma kidogo, yapo madai toka kwa wanachama hai na baadhi ya viongozi wa Chadema kuwepo kampeni iliyoanzishwa kumchafua makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, ambapo watoa taarifa walidai zipo fedha zilizomwagwa kwa baadhi ya watu na wanachama wasioaminifu ili kujitokeza kumchafua Heche kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, siku kadhaa kabla Joseph Selasini kumtuhumu Heche kuwachunguzwe juu ya madai ya kula fedha za Chadema, alikuwa kiongozi wa vijana Chadema na mwanaharakati Hilda Newton aliposti kuhusu Selasini kutumiwa na wenye lengo la kumchafua Heche. Hilda aliposti picha Joseph Selasini na kuandika, hatimaye pesa za project ya kumshambulia makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche zimemfikia Joseph Selasini. Iko hivi, jana Joseph Selasini alienda Masaki nyumbani kwa mbunge haramu wa CCM Jambi Didas Masaburi kwa lengo moja tu la kurekodi video kumshambulia Mheshimiwa Heche. Video hizo amepanga kuziachia siku ya Julai 14. Kwenye hizo video Selasini kamshambulia sana Mheshimiwa Heche kwa propaganda zile zile za pesa za tone tone. Baada ya kumaliza kurekodiwa akapewa kibunda chake, wakapiga na moja moto moja baridi, kisha akaenda zake. Kwa hiyo kesho mkiona msishangae. Hayo aliandika Hilda Newton, na kweli kesho yake video ya Joseph Selasini akisema Heche achunguzwe na kimwomba Mheshimiwa Rais asimwachie Lissu kwa mashinikizo ya mataifa nje, bali kwa uamuzi wake mwenyewe, ikasambaa mitandaoni. Baadhi pia wanachadema haya akiwemo Meya Laizer aliposti na kuandika, Watanganyika wenzangu, tusikubali kuondolewa kwenye reli. Propaganda za CCM kuhusu Mheshimiwa John Heche kala pesa ni janja kutupoteza mwelekeo tu. Ajenda yetu kuibaki imara na itingishike. Katiba mpya na Free Tundu Lissu. Tusimame kidete kudai haki na mustakabali wa nchi yetu. Sasa baada ya yote, hatimaye Chadema nayo ikachukua hatua kwa kumsimamisha Joseph Selasini Chadema. Ikumbukwe Joseph Selasini alirejea Chadema hivi majuzi akitoka NCCR, na wapo wanaosema huenda huyu ni spy au kirusi kilichotumwa na mfumo kurudi Chadema ili kutoa siri na mipango ya chama. Sasa kufuatia hayo, uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Rombo umempa siku 14 aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Joseph Roman Selasini kujieleza kwa maandishi kufuatia tuhuma nzito za ukiukwaji wa maadili na usaliti wa chama. Hatua hiyo imekuja baada ya mwanasiasa huyo mkongwe kuonekana kwenye vyombo vya habari akitoa zile shutuma kali dhidi ya makamu mwenyekiti Chadema Bara John Heche kinyume na katiba ya chama hicho. Katika barua hiyo rasmi iliyotolewa Julai 15 na uongozi wa tawi hilo, Selasini amesimamishwa kushiriki kuongoza au kutekeleza shughuli yoyote ya chama kuanzia siku hiyo hadi pale shauri lake litakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Uamuzi huo mgumu umefikiwa kufuatia kikao cha dharura cha Chadema kata Makidi kilichoketi Julai 14 ambapo kilijadili mwenendo wa mwanachama huyo. Imebainika kuwa wewe ndugu Joseph Selasini umeonekana kupitia vyombo vya habari ukitoa matamko na shutuma dhidi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Bara bila kufuata taratibu rasmi za chama za kuwasilisha malalamiko. Barua hiyo imefafanua kuwa kitendo hicho ni ukiukwaji wa uwazi wa ibara ya 10.1.4 na 10.1.5 ya katiba ya Chadema mwaka 2006 toleo la 2019. Selasini ametakiwa kutumia muda siku 14 zilizotolewa chini ya ibara 63 6c kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi kueleza kwa nini hatua kali zaidi za kinidhamu ikiwemo kufukuzwa mazima zisichukuliwe dhidi yake, huku nakala za barua hiyo zikiwasilishwa hadi ngazi ya kanda ya kaskazini.
Mtazamaji wa Mseto Media, hayo ndio alojiri, ambapo tumeona Selasini kasimamishwa kushiriki shughuli za chama akitakiwa ajieleze, huku nyuma pazia wapo wanaodai upo mradi wa watawala kumchafua Heche unaotoa fedha kwa wanachama madalali na baadhi ya watu wanaovalishwa sare wakijifanya Chadema. Kama hivi majuzi tulimwona kijana mmoja akidai yeye ni kiongozi wa vijana wa Chadema, akidai Heche anajenga nyumba kwa kupitia hela za Chadema, ambapo baadaye viongozi wa vijana Chadema walisema hawamtambui, bali kijana huyo amevalishwa sare ili kumchafua makamu mwenyekiti huyo. Na hivi masaa machache tu yaliyopita, taarifa mpya ambayo imekuja imedai kwamba zimeandaliwa video chafu kumhusu makamu mwenyekiti huyo, na binti atakayejitokeza kusema hilo ni kweli, ikiwa ni lengo la kumchafua Heche, kuondoa Chadema kwenye reli na vipaumbele vyao vya Free Lissu, katiba mpya na tone tone ili kuwezesha mkutano mkuu. Je, wewe mtazamaji wa Mseto Media una lipi la kuwashauri Chadema kuhusu kupokea wanachama wapya ama viongozi wanaodai wamerejea kundini, na kuhusu hawa wanaojitokeza na kuongea wakidai wao ni vijana ama viongozi wa Chadema? Hii ni Mseto Media, tuandikie hapo chini na sisi tutasoma. Kikubwa zaidi hakikisha umesubscribe ili unapitwa na taarifa nzito na zenye uchambuzi kama hizi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.